Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Wakati shirikisho la soka nchini Tanzania likiwa tayari limeshafungua dirisha la usajili kwa mujibu wa kalenda ya FIFA ilivyo. Sasa habari mbaya imetoka kwa upande wa Young Africans. Naamini kwamba mashabiki wake kila ambaye amepata taarifa hii atakuwa ameshtuka sana, na kama bado haujaipata basi hapa na kusogezea ripoti nzima. Sasa ni kwamba shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limetangaza vilabu ambavyo haviruhusiwi kusajili kwa hivi sasa nchini Tanzania kutokana na makosa mbalimbali ambayo vimewahi kuyafanya mpaka pale endapo watakuwa wametimiza au watakapokuwa wamelipwa faini kama ambavyo shirikisho la soka duniani FIFA linaelekeza. Moja ya klabu ambayo ipo ndani ni Young Africans. Sasa ipoje? Kabla sija kujuza chochote kile, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kwa kulitasomeka subscribed, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Bila kupoteza wakati, nikusomee taarifa ya shirikisho la soka nchini Tanzania kwa maana ya Tanzania Football Federation, ambayo hii hapa ni affiliated to FIFA, CAF pamoja na CECAFA. Sasa taarifa kwa umma ambayo imetoka kutoka shirikisho la soka inaeleza kwamba dirisha la usajili msimu wa mwaka 2024-2025 kwa klabu za ligi kuu ya NBC kwa maana ya NBC Premier League pamoja na kwa maana ya NBC Championship, hali kadhalika First League na ligi kuu ya wanawake kwa maana TWPL limefunguliwa Juni 15, 2024. Shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA pamoja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limezifungia klabu zifuatazo kusajili mpaka zitakapowalipa wachezaji wanaozidai. Klabu ya kwanza hapo imewekwa ni Young Africans. Wananchi mpo? Mnadaiwa bwana. Ya pili ni Singida Fountain Gate Football Club. Ya tatu ni Tabora United Football Club. Ya nne ni Biashara United Football Club. Ya tano ni Fountain Gate Talent Football Club kwa maana FGA Talent FC. Klabu ambayo itawalipwa wahusika itaondolewa mara moja adhabu ya kufungiwa kusajili hadi leo asubuhi kupitia mfumo wa FIFA kwa maana FIFA League Portal. Hakuna taarifa ya klabu yoyote ile kati ya hizo iliyowalipa wahusika. Hapa chini naona kuna saini ya Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano kutoka TFF. Taarifa imekuwa printed au imetolewa Juni 18, 2024. Kwa hiyo wana Young Africans mjue hivyo. Hapa chini naona kuna President Wallace Karia, email yao na vitu kama hivyo. Lakini taarifa rasmi ipo hivyo kwa wana Yanga. Na pia wapo kwenye zile timu ambazo na zenyewe zinadaiwa. Na hapa hajatajwa mchezaji ambaye anawadai Yanga, lakini taarifa za nyuma pia hapo zilitoka kuhusiana na hii ya wao kufungiwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba hawakumaliza haya mambo yao ya kutoa lipo wachezaji. Na hii ni changamoto ambayo imekuwa ikizikumba klabu nyingi sana Tanzania. Lakini kwa Yanga hii inakuwa ni aibu, kwa maana kwamba wakati Tanzania tunapambana kwenda kwenye professional football, alafu inaonekana kwamba kuna klabu inaonekana kwamba haijamlipa mchezaji, yani imemtimua tu lakini haikumlipa maslahi yake, au unaweza kukuta wameachana naye lakini hawajamlipa maslahi yake. Na hii imekuwa ikitokea pia hata kwa makocha, inafika muda wanapelekana FIFA na mwisho wa siku ndio hivi. Na hii adhabu ni kwamba hizi ni adhabu za mwanzo tu za FIFA. Sio kwamba Yanga au timu yoyote ile inaweza kaona kwamba hata wasipolipa sawa imeisha. Bado kuna adhabu nyingine. Hii ni kianzio tu, kama wasipolipa kwa wakati maana inakuja adhabu kubwa zaidi. Kwa hiyo Young Africans lipeni kwanza. Hali kadhalika Singida hapa, Fountain Gate, Tabora United, Biashara pamoja na FGA Talents Ndio hapo mtapata kuendelea na usajili wa wachezaji pamoja na kufanya uhamisho wa wachezaji, maana sio usajili tu kwa maana ya kuingiza, hata uhamisho pia wa wachezaji, kwa maana kwamba unamtoa mchezaji mmoja na wewe kwa mkopo kutoka klabu hii kwenda klabu hii, maana hii adhabu pia inakuwa inazuia hicho kitendo kuweza kufanyika. Yote kwa yote, unaweza kuniambia bwana, umepokeaje taarifa hii na unaonaje kuona orodha hapo wananchi nao hapo? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitasoma na mambo yatakwenda vizuri zaidi.